Wa pili.
Watu wangapi walikuwa online? Wale ambao walipokea ujumbe wa kwanza, wapendwa, wakati wa watendakazi wa saa ya alfajiri mapema, wale walipokea ujumbe wa kwanza wa Yohana Mbatizaji, wale walipokea ujumbe wa pili wa Yesu Kristo, walifaidika na ujumbe wa tatu uliowasaidia wao kupokea Roho Mtakatifu wakati wa Pentekoste. Mungu akawainua watendakazi wa saa ya tatu, kanisa la mitume. Mitume wanapewa Injili, wanaanza kumtangaza Yesu kama watendakazi wa saa ya tatu. Kwa hivyo hapo tunaona 3 step testing process. Ya chini imekwama. 3 step
How you watching?
testing process. Sasa Israeli ni nani? Hebu tuangalie taifa hili. Yesu alisema katika Mathayo 21 mstari wake ni 43, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu na utapewa taifa lingine linalozaa matunda.
Brasli.
Taifa gani? Petro aliyefundisha pale Pentekoste anatuambia kanisa la mitume. Kanisa linafananishwa na taifa. Petro wa kwanza 2:9. Hebu angalieni Israeli ya kiroho sasa. Hebu sikieni wapendwa. Inasema hivi. Petro wa kwanza 2:9. Kwanza Petro anasema hivi kuanzia mstari wa 8. Tena jiwe la kujikwaza miguu na mwamba wa wacha nianzie mstari wa 6. Kwa kuwa imeandikwa katika maandiko, tazama naweka katika Zayuni jiwe kuu la pembeni, teule lenye heshima, na kila amwaminie hata tahayarika. Basi heshima hii ni kwenu ninyi mnaoamini, bali kwa wasioamini, jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Kwa hivyo Biblia inaonyesha ya kwamba Wayahudi wamelikataa jiwe, na kwa sababu wamelikataa limekuwa jiwe kuu la pembeni. Tena li jiwe la kujikwaza mguu na mwamba wa kuangusha, kwa maana hujikwaza kwa neno lile wasiliamini, nao waliwekwa kusudi wapate hayo. Mstari wa 9. Bali ninyi, Petro anazungumzia kanisa la Agano Jipya, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mupate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mutoke gizani mukaingie katika nuru yake ya ajabu. Wahubiri wengi wa makanisa ya Jumapili wanaofundisha Israeli itakuja kukubalika tena, hawawezi kulinganisha, maana Biblia inasema taifa teule sasa ni kanisa la Agano Jipya, ni watendakazi wa saa ya tatu.
Brasli.
Mungu anawaingiza kazini. Na Israeli sasa inakuwa ni ya kiroho, haiwezi kuwa ile iko Middle East. Mungu hawezi kuwa na makanisa mawili, hawezi kuwa na kanisa la Agano Jipya tena akuwe na nini? Taifa la Israeli. Huo ni uongo, huo ni uongo, haiwezekani.
Uongo.
Hebu tuwaulize mitume. Je, kwa sababu mitume na kanisa la Agano Jipya limekubali Yesu, wanaitwa Israeli ama hawaitwi? Wagalatia sura yake ni ya pili, tuanzie pale. Wagalatia 2 mstari wake tunasoma Biblia inasema hivi, Wagalatia 3 mstari wa 28.
Brasli.
Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa wazao wa Ibrahimu na warithi sawa sawa na ahadi. Kwa hivyo Wakristo, Agano Jipya, wale wanaamini ahadi za Mungu wanaingizwa katika kazi, wanakuwa watendakazi wa saa ya tatu na wanakuwa wazao wa Ibrahimu kwa imani. Sio taifa la Israeli. Taifa la Israeli linatoweka na Mungu analiondoa kazini, anaingiza Israeli ya kiroho, Israeli ya kiroho.
Wacha Paulo atuambie Israeli ya kiroho ni gani. Wagalatia 6 mstari wake ni wa 15. Galatians chapter 6 verse 15. Galatians
Chapter 6 verse 15.
inasema hivi: kwa sababu kutahiriwa si kitu, wala kutotahiriwa, bali kiumbe kipya. Na wote watakao kwenda kwa kanuni hiyo, amani na iwe kwao. Kanuni gani? Kiumbe kipya. Wale watakao kubaliana na kanuni ya kuwa kiumbe kipya, amani na iwe kwao na rehema, naam, na kwa Israeli ya Mungu. Kwa hivyo wanaitwa Israeli ya Mungu. Wapendwa, Israeli ni ya kiroho. Saa ya Mungu inapoingia saa 3, tunaona wanaingizwa mitume. Kazi ya Mungu inaanza kuendelea duniani. Kutoka 31 AD kazi ya mitume inaanza taratibu. Saa ya Mungu inaendelea kusonga, wanaendelea kuhubiri Injili. Watendakazi wa saa ya tatu vile vile wanaendelea na kazi. Lakini Mungu atakuja kuingiza watendakazi wa saa ya sita. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu kuna kipindi kanisa la mitume la Agano Jipya itafika mahali liwache kuwa unfaithful, liwache kuwa faithful, liwache kuwa waaminifu. Na kabla sijaendelea na pale, nataka niweze kuweza kukaribisha Korista aweze kutuongoza katika ya nyimbo mbili. Wapendwa, tunaendelea na watendakazi wa saa ya tatu. Nataka Korista aweze kuja tuweze kuimba nyimbo mbili hivi ninapopunga hewa ili kwamba tuweze kurejea na awamu ya pili, kisha kutakuwa na awamu ya tatu. Nakuja ku Korista aweze kutuongoza katika nyimbo mbili hivi ili tuweze kuendelea na watendakazi wa saa ya tatu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo nataka Korista aweze kuja tuweze kuendelea na kipindi cha nyimbo. Tuimbe nyimbo mbili hivi, alafu nitakuja niendelee na historia. Tuangalie historia hii ya watendakazi wa saa ya tatu inatupeleka mpaka wapi. Kumbuka ya kwamba kama hautaelewa historia hii, basi hatuwezi kujua tuko wapi katika historia ya dunia. Kwa hivyo Bwana aweze kutubariki sana tunapo subiri sehemu nyingine. Bwana awabariki.
Amen. Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Sabbath.
Tunaenda kuimba wimbo nambari 39, nyimbo za Kristo. Eti kuna mvua njema yanya yenye neema. Bwana tubariki pamoja. Eti kuna mvua njema yanya yenye neema, watu wanaona vyema, Bwana uninyeshe. Na mimi, na mimi, Bwana uninyeshe. Sinipite Baba mwema, Maji wa uzima, nawe shahidi wa wema, Bwana wema hunipi. Na mimi, Bwana uninyeshe. Amina.
Amen.
Wimbo nambari 125, nyimbo za Kristo. Uniangalie atwambia, Yesu aliyenifia, msalabani uzima, hapa utaipata hazina. Kutazama Kalvari, kutazama Kalvari, ni kupewa kuishi, kutazama mti wa Kalvari. Ninapojaribiwa ghafula, shetani hatanitega, nikitazama msalaba, nguvu nitaipata kwa Bwana. Kutazama Kalvari, kutazama Kalvari, ni kupewa kuishi, kutazama mti wa Kalvari. Msalaba nitautazama kila wakati daima, ahadi nitategemea, hivi kabisa sitaanguka. Kutazama Kalvari, kutazama Kalvari, ni kupewa kuishi, kutazama mti wa Kalvari. Amina.
Amen.
Karibu tena kwa sehemu ya pili